السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود، ملأ على الجود بالجود يا عما. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها. Ndugu zangu Masjidi Taqwa, wote tulosali leo, kama jina la msikiti, tunamuomba Mwenyezi Mungu sote atupe takwa ya kweli. Semeni amin. Leo nataka kidogo mniazime masikio, tumsifie Mtume Muhammad. Walau a'jabil umur wasfi ar-rajuli al-kamal. Miongoni mwa vituko ni kumsifia mtu ambaye sifa zake zimeshakamilika tayari kwa ulimi mfupi. Pengine tukizungumzia sifa zake tukaharibu, kwa sababu Mtume sifa zake ni kubwa sana, lakini itabidi tufanye hivyo kwa sababu tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Baihaqi rahimahullah alisimulia hadithi ambayo hadithi hii ni ya Mama Aisha. Mama Aisha anasema qala linnabii sallallahu alayhi wasallam, aliniambia mimi Mtume Muhammad, qala li Jibril alayhi salatu wassalam, na yeye kaambiwa na Jibril, qallabtu sharqaha wa gharbaha au qallabtu mashariqa al-ardha magharibaha lam ara rajulun afdalun min Muhammad. Anasema Jibril ameigeuka hii dunia mashariki yake na magharibi yake, hajawahi kumuona kiumbe mtukufu kama Mtume Muhammad. Haya ni maneno ya Jibril. Na Mtume akasema ana akramul awwalina wal akhirina ala Allah, mimi ni mtukufu wa mwanzo mpaka wa mwisho kwa Allah. Mtume Muhammad. Kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul. Sunnati tafadhul ni sistimu ya Mwenyezi Mungu ameiamua mwenyewe. Yani Mwenyezi Mungu katika maumbile yake anavyoumba, ana tabia ya kufadhulisha baadhi ya vitu hivi kuvifanya vitukufu kuliko vingine. Misikiti hii ni mitukufu zaidi kuliko misikiti mingine, mwenyewe ndo kashaamua hivyo. Haya, msikiti wa Maka utaufananisha na msikiti huu? Vivyo hivyo kuna miji mitukufu na miji mingine ya kawaida, hata katika mimea na matunda na wanyama. Basi vivyo hivyo hata katika watu, Anasema annasu maadin, Mtume anasema watu ni madini. Watu, hii ni maneno ya Mtume, ni kama madini. Madini kuna almasi, dhahabu haioni ndani. Na kadri mtu anavyokuwa na heshima kubwa ndo anavyozidi kuwa lulu, yakuti, marjani. Basi vivyo hivyo watukufu wa watu ni mitume alayhi salatu wasalam. Na hao mitume wenyewe wenyewe kwa wenyewe kuna bora kuliko wengine. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Hata hao mitume baadhi yao kwa baadhi wamepewa fadhila kuliko wengine. Hii ni sunnati tafadhul. Katika mitume Mwenyezi Mungu kila mmoja akampa daraja yake. Mfano mitume wote 124,000, 124,000. Hii ni mitume jumla jamala. Tunaanza tafadhul, unatoa 313, hao wanaitwa ar-rusul. Ar-rusul ni cheo cha pili, ama unabii wanazaliwa nao, lakini urasuli unakuja wakati maalum. Walaysa kullu nabiyyin rasul bal kullu rasulan nabiyya, sio kila alokuwa nabii eti atakuwa rasuli, lakini atakayekuwa rasuli automatical lazima awe nabii, na haya yaliwekwa wazi ndani ya Qur'ani. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasa wa kana rasulan nabiyya wanadainahu min janibi turil aymani wa qarrabnahu najiya wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya wa kana rasulan nabiyya wa inna Yunusa lamina almursalin wa inna Yunusa lamina almursalin idha baqa ila alfulki almashhun fasahama fakana min almudhadhin. Huyu naye alikuwa ni rasuli. Wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya. Hakuwa rasul, hakuwa nabii. Sasa alokuwa rasuli ni muha ilaihi, ni mabuuthun ilaihi. Rasul heshima yake kwanza, mara nyingi anapata kitabu. Rasuli anapata wahai, rasuli anatumwa kwa watu, lakini nabii hapati hata wahai, hapati mheshimiwa kama Sayyidina Jibril sahibu samaa. Jibril kukufungia safari ni hatari. Kwa hiyo alifunga safari kwa marasuli 313. Hii ni tafadhul, heshima yao kubwa. Na katika hao bado ondosha, kuna uli la azmi min ar-rusul. Kuna wa aina tano tunasema 5 stars. Hao ni star katika mitume, majukumu yao ni makubwa kuliko wengine. Usimsahau Nabii Nuhu, usimsahau baba yetu Musa, usimsahau Sayyidina Isa, usimsahau Bwana Mtume Muhammad na baba yetu Ibrahim. Hawa wanaitwa uli la azmi, wametajwa kwa ujumla ndani ya Qur'an. Heshima yao ni kubwa. Baba yetu Adam, sisi tunaitwa wana Adam kwa sababu wametuzaa, lakini kuna Adamu thani, Adamu wa pili. Nabii Nuhu aliitwa Adamu wa pili kwa sababu kabila, rangi, culture, tamaduni zilikuja zama zake. Baada ya watu kuangamizwa wote, kuna watoto wake watatu waliingia ndani ya jahazi. Hawa watoto Mtume kawataja katika hadithi ya Ibn Abbas akasema kana Sam wa Ham wa Yafith. Na Mtume akasema katika hadithi kana Sam abul arabu al arabu al ariba wal arabu mustaariba. Huyu Sam ndo kazaa Waarabu. Wa kana Ham abul Habasha, Ama huyu Ham ndo baba yetu sisi watu wa Ethiopia weusi. Wakana Yafith Abu Rum, na huyu Yafith huyu ndo kazaa wazungu Roma, hiyo Italia Empire yote hiyo. Na hata lile jahazi lilivyokoma, kwa sababu lugha ilikuwa ikitumika zamani ni moja kutoka peponi, ilikuwa ni Kiarabu. Lilivyokoma jahazi zikapatikana na lugha pale, watu waliposhuka kwenye jahazi wale 84 kila mmoja na lugha yake. Kwa hiyo hapa mzee Nuhu tukamwita Adamu Thani, lakini kuna mwingine mtume wa sita anaitwa Jaddul Anbiya, babu wa mitume, Nabii Allah Ibrahim. Sasa Jibril ni raisul malak, huyu ni kiongozi wa malaika. Malaika yoyote na matukufu yao basi wapo chini ya Jibril. Niambieni leo shekhe unayemkubali unampenda akakwambia leo nitakutembelea nyumbani kwako, unajifili vipi? Au kiongozi wa nchi, sio kiongozi wa nchi fulani azungumzie gazeti afu akutolee salamu, basi lile gazeti utaliweka miaka 20 kwamba huyu kiongozi ashawahi kunipa salamu, kwa sababu unaona faraja. Basi Jibril ni kiumbe mtukufu, alifunga safari ya wahai kuja kwa baba yetu Adam. Nazala ila Adam 12 marra, basi alikuja kwa Sayyidina Adam mara 12. Jibril kuja si mchezo, mara 12. Na huyu mzee ameishi miaka 1040, miaka aloishi. Na hii 40 haikuwa yake, haikuwa yake. Wa idh qala rabbuka lilmalaika, aya zile mpaka akasema ya Adamu ambihum bi asmaihim, Adamu watajie majina ya vitu. Wengine wakasema majina ilikuwa ni roho za watoto wake. Kwa hiyo sote akatutaja Adam, na akamkuta mtoto wake mmoja anaitwa Daudi ibn Aisha, Nabii Allah Daudi. Akasema ya Rabbi, huyu Daudi mbona umri wake mdogo sana huu? Alikuwa na miaka 60, basi muongezee ya Rabbi. Nimpe ngapi? Hata 40 angalau apate 100. Maki akija duniani kama ni asubuhi, jioni kaondoka. Kwa heshima ya Adam tunamuongezea umri, lakini hiyo 40 yake tunayomuongezea haja kataa mzee Adam. Kwa hivyo nakubali, si mtoto bwana, kwa hivyo nakubali. Kwa hiyo Nabii Allah Daudi alikufa kwa miaka 60, 40 yake alimaliza baba yake Adam. Yote haya talana Rasul ametusomea mtume habari zote hizi. Hata siku anakuja kutolewa roho aling'aka Nabii Adam akasema, mimi umri wangu bado, sasa hivi ndio mwaka wa 1000 na miaka 40 ya mwanangu. Israeli akamwambia yote ushatumia, umeshasahau yote, ushamaliza. Basi alipata ugeni wa malaika mara 12. Fanazala ila Idris arba marrat. Baada ya Adam mtoto wake Habil kuuawa, alipata mtoto mwingine anaitwa Shith. Huyu alipewa vitabu vingi sana vya Mwenyezi Mungu, Nabii Allah Shith, na alikuwa mwema. Sasa huyu Shith alimzaa Nabii Allah Idris. Kwa hiyo Idris ibn Shith ibn Adam. Nabii Allah Idris ni nabii ambaye alipata kuongea lugha zaidi ya 70 zama zake. Wa awwal man khatta bil qalam, wa mwanzo kabisa kuandika kwa kalamu duniani alikuwa ni Idrisa, na alikuwa na upenzi na malaika Mikail, na hata miongoni mwa siku alikwenda mbinguni mpaka kaburi lake lipo fi samai rabia, alifia huko kwa mbingu ya nne. Sasa huyu hapa alipata kumdiriki Jibril mara nne tu basi, mara nne tu. Wanazala ila Ibrahim, kuna mtume amesimuliwa takriban mara 25 ndani ya Qur'ani. Huyu anaitwa Abu Rahim ibn Tarikh au Ibrahim ibn Azar. Huyu alimpata Sayyidina Jibril mara 42. Mara 42 alimuona uhai wake, na alikuwa na umri mwingi, ake mpaka miaka 98 hajai kupata mtoto.
Yani anampata Nabii Allah Ismail ana zaidi ya miaka 90. Basi Nabii Ibrahim na mambo yake yote amempata mara 42. Wanazala ila Musa, qissa Musa dhukira fil Qur'ani akthara min 70 amakin au 73 mawdhi'a dhukira qissa Musa fil Qur'ani al-Karim. Kisa cha Musa kimeogelea kweli kweli mara 73, kinatajwa kwenye Bakara, kwenye An'am, kwenye sura Anbiya, mpaka huko kwenye juzuu ya Amma, halataka hadithu Musa kimetajwa. Basi huyu alimpata kumwona Jibril mara 400, mara 400. Kisha wanazala ila Isa ruhullah 10 marra, akaja kwa Isa na miujiza yake mara 10. Lakini fajaa ila habibuna Muhammad, akashuka kwa Mtume Muhammad mara 24,000, kaja kwa ajili ya Mtume Muhammad. Walimadha jaa Jibril, kwa nini alikuja kwa Mtume Muhammad? Alimletea kitu ambacho sio kiumbe. Makhluqati llahi jamia, viumbe vya Mwenyezi Mungu vyote viko 50,000, lakini akamletea kitu ambacho sio kiumbe, hakikuumbwa, na hiki si chengine, ni Qur'ani al-Karim. Qur'ani ni maneno ya Allah, sio kiumbe. Na wanawachuoni wengi walifungwa juu ya hili waliopita. Waislamu, mnaijua Qur'ani? Mtume duniani hapa amefanya miujiza zaidi ya 1000 na tutaitaja. Almuujiza amefanya zaidi mara 1000. Wale wanaosema mtume hakuwa na miujiza, nisikilizeni sasa. Ma huwa muujiza? Muujiza ni nini? Ni amrun khariqun lilada. Ukisema muujiza ni kitu ambacho kinavunja kawaida ya akili zetu, sio kitu cha kawaida, ni gharibu kutokea, ni aziz, ni kitu ambacho hakiendani na akili, ndo maana ya muujiza. Lakini ukizungumzia miujiza ya Mwenyezi Mungu na mtume, akili yako iambie qif inda haddika ayuha al-aql. Kwenye miujiza ya Mungu na mtume piga mstari, usivuke kwenye mpaka akili. Maanake miujiza mingine haingii akilini, unaweza ukamkosea na kumfanyia maskhara Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Kuna mambo manne. Kuna kitu cha mwanzo kinaitwa muujiza, kuna kitu cha pili kinaitwa shahwadha, na kuna kitu cha tatu kinaitwa karamata auliya Allah, na kuna kitu cha nne tunakiita ta'yid alhaqi wa takdhib albatil. Asikwambie mtu mwingine nina miujiza. Miujiza ya mitume peke yao, miujiza ni ya mitume tu. Kwa hiyo muujiza anakuwa nao mtume, unakuta ule muujiza wake kapewa na Mwenyezi Mungu au unatokea baada ya watu wake kumdai muujiza. Hata katika tarehe watu wa mwanzo kuanza kudai muujiza na hawakuuamini ni watu wa Nabii Allah ibn Saleh ibn Masikh ibn Abdullah ibn Arfakhshad ibn Iram ibn Sam ibn Nuh. Nabii Saleh ni katika mitume wanne wa Arabu, ni wanani wajukuu wa Sayyidina Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Watu wake ndio watu wa mwanzo kudai muujiza na hawakuuamini. Kitu cha pili, hakuna miujiza. Umeomba dua mvua ikanyesha, hizi zinaitwa karama taulia Allah, na hizi zinaendelea. Haya ni makarama, usiseme una miujiza we nabii. Kitu cha tatu, na Mwenyezi Mungu ana tabia kuitia nguvu mwenyewe haki na kuidhalilisha batil. Mara nyingine Mwenyezi Mungu anafanya hivi. Bwana Mtume, tutaongea miujiza, yalishawahi kutoka maji vidoleni mwake, Musailamatul Kadhab akaiga mfano huo, akanawa mikono kwenye maji akaweka kwenye kisima, kwa sababu kulikuwa hakuna maji. Alivyoweka kwenye kisima na yale machache yalokuwemo yote yakakauka. Hapa Mwenyezi Mungu anaitilia nguvu haki.
Ilitokea nafikiri ni Kenya, watu waliitwa kanisani kwamba wanapona, wenye vilema, wazee wakatupa magongo yao, wakatupa bakora zao, tunaenda kuona. Walivyofika basi wahuni wakaiba wheelchair, baskeri, magongo, fimbo, na hawajapona hata kidogo. Hapa Mwenyezi Mungu anaonesha haki na kuidhalilisha batil. Kitu cha tatu ni shahwadha, kiini macho mazingaumbwe, hiki kipo. Faidha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu ilayhim min sihrihim annaha tas'a faawjasa fi nafsihi khifatan Musa. Hata watu wa Firauni walichukua kamba, ndo jamu ya hablun hibal, asa asi, wakazitia dawa ikaonekana nyoka wengi. Hii ni mazingaumbwe, ni vitu vya kichawi. Kwa hiyo muujiza ni jambo hilo. Sasa Mtume Muhammad akawa anashukiwa na Jibril mara 24,000 akimletea kitabu cha ajabu, kitabu cha Qur'ani. Hichi kitabu hakijawahi kupatikana katika maisha ya watu. Tena hii Qur'ani yenyewe sio ile original iliyotoka kwa Sagodi mwenyewe. Maneno ya Qur'ani ni mazito, Waislamu, tusifanye mchezo na Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ilipimwa ikachujwa kidogo, lakini baada ya kuchujwa ikaonekana dunia haiwezi kubeba, kwa sababu hichi sio kiumbe, na maneno anayoyazungumza Allah hayana herufi wala hayana sauti, isipokuwa ukisikiliza kauli ya Allah, kila chini ya unywele na umalaika wako unayahisi maneno ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Hata Nabii Allah Musa alipoenda kule Turi Saina, haithu kallama Allahu Musa kule, hakusikia kwa masikio hayo, ila kila ya umalaika wa Nabii Allah Musa alikuwa akiyahisi maneno ya Mola wake, alikuwa kana kwamba amekufa Musa. Hata alipomwambia ya Rabbi nikuone, ambia lan tarani, mimi sifai kabisa kuona, usidai. Lakini kwa sababu wataka, basi tizama kule mbele, saufa tarani, pengine utaniona. Aliona nukta tu ya nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alivyoona mbwembwe za kudra ya Mungu katika nuru yake ndogo, mlima ule ulitikisika na kuyeyuka na mingurumo mikubwa, mpaka Nabii Allah Musa alizimia pale pale, asema tubtu alana, basi haifai kuona ya Rabbal alamin. Sasa hii Qur'an ikaonekana dunia haiwezi kubeba maneno ya Allah. Ikija vile ilivyo, dunia yote itaungua, itaangamia. Ikaonekana bado na bado, ilivyoshuka ikaonekana isishuke moja kwa moja. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'a, tungeishusha katika mlima Uhud, tungeishuka katika mlima Kilimanjaro, hata ule mlima ungepoteza maisha. Sasa Mtume miongoni mwa miujiza yake, matirio yake Mtume ni zaidi ya chuma, matirio yake ya pekee, matirio yake hajaumbwa malaika wala jini, yuko peke yake Mtume Muhammad peke yake akaweza kuibeba Qur'an. Ichujwe kwanza kwenye kifaa maalum, kwenye kifua cha Mtume Muhammad. Ina maana Mtume ni zaidi ya dunia. Ndio maana hii Suratul Fatiha peke yake hii nazalat ma'aha 80,000 malak. Suratul Fatiha peke yake wakati inashuka ilishuka na malaika 80,000. Suratul Fatiha peke yake. Jibril na wenzie wanashindwa kuitahammal Qur'an, wanashuka na malaika wengi 80,000. Lakini si hivyo tu, wanazalat suratu An'am jumlatan wahida, ikashushwa suratu An'am yote kwa pamoja, maaha 70,000 malak. Suratu An'am ilishuka na malaika 70,000. Alfu za achana na Qur'ani.
Wewe ufikiri hii mwezi wa Ramadhani, kwa nini ni mtukufu mwezi wa Ramadhani? Kwa sababu watu wanafunga hata miezi ya kawaida saumu zipo. Kwa sababu wanasali siku zote tunasali. Kwa sababu kuna tarawih, si hivyo siku zingine kuna qiyamu lail na kuna qiyamu tarawih. Utukufu wake ni jambo moja tu, kwa sababu ni usiku ambao ndani yake jumla jamala, kuna usiku wa cheo, kuna usiku mmoja khairum min alfi shahr, ni bora kuliko miezi, kuliko miaka 86 na miezi 6. Miaka 83 na miezi 6, usiku mmoja tu, kwa sababu ya sharafa ya Qur'an. Suratu Yunus nazalat ma'aha 30 malak. Suratu Yunus wakati inashuka ilikuwa ina malaika 30. Kwanza hamjiulizi mpaka malaika wanashuka kwa wingi, kuna uzito gani? Mtume ndo anasema kila akinijia Jibril na jopo la malaika kuletea maneno mazito ya Allah, dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqli alquran, nahisi roho yangu inatoka wakati huo ninavyotingishwa kwa uzito wa maneno ya Allah al-Qur'an al-Karim. Ndio maana Mtume kama anatoa darsa, wahi ukija ananyamaza, anatingishika, anatingishwa Mtume Muhammad. Neno fupi tu, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, bidayatu nur. Pale pangoni ilivyoshuka kipande hicho cha aya, Mtume alipata homa, alichanganikiwa Mtume Muhammad, aliugua Mtume Muhammad. Ayati Kursi, aya kubwa, aya nzito, nazalat ma'aha 30 malak. Aya moja tu, Ayati Kursi imeshuka na malaika 30. Aya moja ina siri gani hii aya? Nenda katika Suratu Zukhruf. Katika Suratu Zukhruf kuna aya nzito, mujazul mabna walakinaha adhima almaana, ni ndogo lakini ni nzito. Wallahi aya hii inasema wasal man arsalna min qablika min rusulina. Hii ni aya nzito sana. Aya hii peke yake imeshuka na malaika 20. Aya moja, mstari wa aya. Tena kwa taarifa yako, aya hii wallahi haikushuka Maka wala Madina, haikushuka ardhini wala mbinguni. Na hii ni katika aya 6 ambazo hazikushuka ardhini wala mbinguni. Faman Muhammad, unamjua mtume wewe? Kuna aya 6, aya zote, sura zote madaniya, makiya, hizi hazikushuka ardhini wala mbinguni. Aya ya mwanzo katika Suratu Zukhruf, aya za pili ni aya za mwisho nzito katika Suratu Bakara, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, aya mbili za mwisho. Na aya tatu tunazozipata katika Suratu As-Safat, wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Hizi hazikushuka ardhini wala hazikushuka mbinguni, hazikubebwa na malaika, alifuata mwenyewe Mtume Muhammad. Ukienda mbinguni kuna msikiti unaitwa Baitul Ma'mur. Msikiti ule ni mkubwa. Kikosi cha mwanzo cha malaika 70,000 kinaingia katika ule msikiti, hakitoki kwa siku moja. Kikosi cha malaika 70,000 kwa siku moja wanaingia mara 360 na hawatoki mpaka kiyama. Alafu mbele kuna bwawa ambalo anakoga Jibril. Alafu ukitoka hapo kuna kitu kinaitwa Sidratil Muntaha. Kuna pahali pa mkunazi hapo. Kuna sehemu inatenganisha malimwengu ya chini na ya juu, pale pana kudra ya Allah. Mtume alipasua mpaka kule, alipofika sehemu ya Sidratil Muntaha, Jibril akasita, anamtegea mtume aende.
Ufikiri Jibril alivyosema nimezunguka mashariki ya dunia na magharibi, sikumuona mtu mtukufu zaidi ya we Muhammad. Unajua kwa nini? Jibril kasifiwa dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thamma amin. Ana nguvu, lakini nguvu zake sio mbele ya Mtume Muhammad. Mtume anaambiwa nenda, anauliza tatruku sahibun sahibahu fi hadha almakan, rafiki anawezaje kumwacha sehemu mwenzie kama hii ugenini kama hapa? Ambia taqaddam ya Muhammad, in taqaddamta, nenda Muhammad, wewe sehemu hii ukipiga hatua umefanikiwa, umekwenda. In taqaddamtu ikhtaraktu, lakini mimi nikisubutu, kwa sababu level hii sijawahi kuja. Na pale, kwa taarifa yenu, ule mvutano wa mbingu na ardhi, pana nuru nzito, yani panapiga kelele kama vyuma vya mashine vinasagana, hakipiti kitu pale, lazima kiangamie kabisa, kipotee pale. Mtume akasema jaribu kwanza nione. Pale katika Suratu Najmi Mtume ndo alimwona kwa mara ya pili Jibril ukubwa wake, anasema raaitu Jibrila kalhilsil bal, alivyotia mguu wake tu alikumutwa na la haula wala quwwata, nuru ya ajabu. Jibril alikauka akanywea, akawa kama pamba nyingi ikatiwa maji, akawa mdogo kweli. Jibril amepoteza uwezo wake na kujiamini. Akamwambia Muhammad, kama unataka roho yangu itoke niambie tena nithubutu kupita hapa, pana kudra ya Mungu, mimi siwezi, basi sithubutu tena, kilichonikuta siri yangu. Hatta balagta samaan la yutalu laha ala janahin wala yukhta ala qadami asra bika Allahu laila. Ahmad Shauki anasema ulifika sehemu ubawa ulishindwa pawa zake, anambeza Jibril hapo, mguu ulishindwa kutembea, hatua ya Jibril ilimwangamiza. Lakini Mtume Muhammad, sehemu hiyo wewe ulipita, ilikuja kiwingu kikamnyakua Mtume Muhammad, kilivyomsogeza sehemu alioshindwa Jibril, zikaanza kushuka aya hizo sita, wama minna illa lahu maqamu ma'lum. Hapo Mtume akafika katika malimwengu mengine kabisa. Huyu ni Mtume Muhammad. Kwa bahati mbaya, masahaba wakamuona Mtume kama ni mwenzi wao, wakaanza kumuita kwa jina lake, ya Muhammad. Hili likakemewa sana, kwa sababu Qur'ani nzima Mwenyezi Mungu hakuwahipo kumuita mtume kwa jina lake, ila ametajwa. Kuitwa na kutajwa ni vitu viwili tofauti. Kuitwa na kutajwa ni vitu viwili tofauti. Mitume wengine wametajwa tafadhul, Mungu kamfadhilisha mtume, na haya yote Mwenyezi Mungu ataka mtume aridhike. Mimi na wewe tunasali kumridhisha Allah, na Allah naye anafanya mbio zaidi, ataka kumridhisha mtume. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda qad nara taqalluba wajhika fi samai falanwalliyannaka qiblatan tardaha. Tumekuona unatafuta kibla, sisi tutakupa kibla utakachokiridhia. Aya nyingine sema wala allaka tarda, anataka tuaridhike. Kwa hiyo mitume wameitwa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuhu ihbit bisalamin minna, ya Daudu inna ja'alnaka khalifa, ya Ibrahim sijui kad saddaq, ya Isa inni mutawa. Kila mtume ameitwa, lakini hakuna ya Muhammad. Haya ni makosa, jina la mtume aliitwi hivyo, makosa. Mpaka Mungu akasema msimuite mtume kama mnavyoitana wenyewe, hayo ni makosa. Katajwa mara nne, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhamau bainahum, mara huko ma kana Muhammadin aba ahadin. Ametajwa lakini hakuitwa Mtume Muhammad. Hii ni adabu na ni heshima juu ya Bwana Mtume Muhammad.
Hata kupaza sauti mbele yake ni haramu. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Hata mtume akiwa anaongea ukimvoti ukasema na mimi rai yangu, huna sala, huna hija. Mtume mpaka amalize, huruhusiwi. Sahaba sauti yake jahuri Thabit ibn al-Qais, zilivyoshuka aya hizi katika suratu Hujurat, mwenye sauti kubwa mbele ya mtume ataporomoka matendo yake. Alijifungia nyumbani akawa analia Thabit ibn al-Qais. Mtume asema, mbona wewe bwana haji kuswali? Akasema muiteni. Kwa nini? Akasema ya Habib Allah, lamma nazalat hadhihi al-ayati al-karimat al-mubaraka, zilivyoshuka aya hizi tukufu, nikajua sasa miongoni mwa waliolengwa ni mimi, kwa sababu sauti yangu ni kubwa. Mtume akamwambia, wewe ni maumbile, bali mimi kwa sababu nayo daraja, ana mahi, ana aqib, ana hashir, mimi ni ufufuo, mimi ni msamehe wa madhambi, mimi nitawaingiza watu peponi. Mimi nakupa bishara ya tazkia, innaka sataishu hamida ay taishu karima tuqtalu shahida wa satadkhulul janna. Yani hata mnune ndio hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu mara nyingine zile sifa zake anampa Mtume Muhammad. Kad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mimi na wewe tukiitana majina lazima utie taaliq, Abdul Wahhab, Abdul Latif, lakini sio kwa Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu hakutia taaliq. Wakana bilmu'minina Abdul Rauf, hakuna kitu kama hicho. Wakana bilmu'minina raufur rahim. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, wale wanaokupa mkono Muhammad wajua wamepeana mkono na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahuwa bashar, ni mtu kama mimi na wewe, lakini wallahi sio kama mimi na wewe Mtume Muhammad. Allah mwenyewe anasema endapo atamkosea watu Mwenyezi Mungu akiteleza, Mwenyezi Mungu hawaelewi hata jauka ya Muhammad, mpaka wakujie wewe Mtume Muhammad ili Allah apate kuwasamehe. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. At-tawzir wa at-ta'qir hahuna li nabiyyi Muhammad, aheshimiwe atukuzwe. Hizi zote ni kwa ajili ya Mtume Muhammad. Siku miongoni mwa siku alikuwa amelala Mtume Muhammad kwenye mapaja ya Sayyidina Ali. Wakati amelala, wahai ukashuka. Wahai ukishuka watu wanaacha kelele, basi ukashuka wahai, ilikuwa asri mpaka ikaingia magharibi. Mtume alivyoamka baada ya wahai anamuuliza, ya Ali, hal sallaita al-asra, umeswali sala ya al-asri? Akasema la, sikuswali kwa sababu ulikuwa wahai unakushukia ya Rasulullah. Mtume akasema, ya Rab, huyu amepitwa na wakati wa sala kwa sababu ya heshima ya mimi na wewe, hivyo nakuomba ya Rabbi, rudisha jua wakati wa asr apate kuswali asri Ali. Jua likarudishwa. Hili halikuwahi kutokea kwa nabii yoyote duniani zaidi ya Mtume Muhammad. Siku anaombwa muujiza na watu wa Maka, Suratu Qamar ndo chanzo cha kushuka ule mwezi. Siku anaombwa muujiza wa kushusha mwezi, anamwambia Jibril, watu wa Maka anaambia eti mwezi uje unishuhudilie untaje, litawezekana hili? Jibril anamwambia Mtume Muhammad, madhat alfai ama, baada ya kuumbwa Adam, kabla ya kuumbwa Adam miaka 2000 iliyopita, Mwenyezi Mungu aliuambia mwezi umtii Mtume Muhammad atakavyotaka, miaka 2000 kabla. Kwa hiyo uamrishe, ueleze. Mtume aliambia mwezi, taal ya kamar, sogea hapa. Mwezi ulikuja, sema ana maamuru ya Rasulullah.
Tahta amrik, unavyotaka mimi nakusikiliza ya Rasulullah. Mtume. Lakini mnakumbuka siku ya Jumatano, yauma Arbaa, ilifikia stage pale Maka pale, pale Madina pale, tukio la Isra wal Mi'raj. Mtume alisema msafara utaingia lini? Utaingia Jumatano. Msafara haukuingia ukachelewa. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizuia jua. Wanawachuoni wanasema pale zilistopishwa akili za watu dunia nzima, na hatujui kwamba tulisimamishwa siku ngapi. Anajua mwenyewe Allah mpaka siku ya Kiyama. Ili alikuwahi kutokea system ya dunia isimame kwa sababu ya nabii yoyote isipokuwa kwa ajili ya Mtume Muhammad. Naam, hii sio miujiza. Katika vita vya Uhud, Abu Qatada radhiyallahu ta'ala anhu alijeruhiwa, alipigwa panga mpaka jicho likaning'inia, imebaki ngozi. Abu Qatada analia, masahaba ambia basi hakuna ubaya, ngoja tulikate tuliondoke. Linaning'inia, asema wailakum, ole wenu, msiwe na haraka, niacheni kwanza akanione hali yangu Mtume Muhammad. Anakuja kwa Mtume, Mtume analikamata jicho analirudisha, panakuwa hapana jeraha wala alama. Abu Qatada anapiga makelele, ya Rasulullah, naomba tena nipigwe panga jicho la pili lining'inie ulirudishe, kwa sababu hili jicho ambalo umelirudisha linaona kuliko hili la zamani, ya Rasulullah. Kuna daktari ashai kufanya hivyo? Fanya mchezo nini wewe? Huyu ni kipenzi cha Allah. Ndio maana Jibril akamfuata Mtume akamwambia, alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wizrak alladhi anqala dhahraka wa rafa'na laka dhikraka. Ata'rifu maana hadhihi al-aya? Wa rafa'na laka dhikraka. Unajua maana ya aya hii? Asema a, nini maana yake? Ambia idha dhukirtu dhukirta ma'i. Maana yake wewe Muhammad, Mungu karidhika. Ukitajwa yeye wewe tayari Mwenyezi Mungu ameridhika. Yani ukimtaja mtume Mungu asharidhika, umemtaja yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi sitajwi, lazima utajwe na wewe, na haya maneno yako mpaka mbinguni. Katika vita vya Khaibar alibeba bendera akasema ataishika hii kesho kipenzi cha Allah na mtume, tena mtu wa peponi. Watu wakawa wanamtizama nani? Kisha mtume akauliza faina Ali, huyo Ali yuko wapi? Asema anaumwa na macho Ali. Asema nitieni. Alipokuja pale Ali, mtume mate yake membamba akamtemea usoni Ali, pale pale kawa mzima kabisa. Hizi ni karama za Bwana Mtume Muhammad. Mkitaka mufanikiwe, kithirisheni sana kumpenda, kumfata na kumswalia Mtume Muhammad. Yuko mwana wa chuoni anaitwa Muhammad Mutawalli Sha'rawi. Kwanza ukimpata mtoto ukimwita jina lake Muhammad tu, wallahi we peponi. Imamu Suyuti kaisimulia hadithi tena sahihi, amesema imebeba daraja la Hasan. Mtume anasema man wulida lahu mauludun fasamahu Muhammadun lihubbin li au tabarrukan li fahuwa wa mauluduhu fil janna. Atakayepata mtoto jina lake tu akamwita Muhammad kwa sababu ananipenda au anatafuta baraka kwa sababu jina lake lina baraka, yeye na mwanawe kesho peponi. Mwana wa chuoni anaitwa Muhammadi. Siku moja akawauliza wana wa chuoni, akawaambia nyie ni mashekhe wenzangu wote ni khirijiyun, mmesoma, mna majesteri, mna kulia za dini. Wen moya Rasulullah, yale maji yaliokoshwa Mtume Muhammad alipokufa, yale maji yalienda wapi? Kama yalimwagika niambieni, kama yalichotwa niambiani, wapi yamekwenda maji ya Mtume Muhammad? Wanawachuoni wakashindwa. Akawaambia nendeni, alafu kesho muje mnieleze maji ya Mtume yamekwenda wapi yaliokoshwa.
Mmoja usiku akamuota Mtume Muhammad, pembeni kuna mtu hamilun biqindil, amebeba taa ya koroboi ya chemli. Yule bwana akasema, ya Rasulallah, tumeulizwa sali, yale maji uliokoshwa wewe eti alienda wapi? Mtume akasema, isal, hebu muulize huyu bwana aliobeba taa ya chemli, usiniulize mimi. Yule bwana akaambia, kijana, njoo nikuambie, yale maji tunamkosha Mtume qad tabakhara, basi pale pale yaligeuka ghafla yakawa mvuke yale maji, yakaanza kupanda mpaka mawinguni. Yale maji yalipofika mawinguni yakatengeneza matone ya maji, yakawa yanatua katika ardhi. Kila tone lilipotua pakawa panajengwa msikiti mpaka siku ya Kiyama. Akaamka ndani ya usingizi wake, akaenda kule chuoni, anajibu halisi, anaambia Imamu Sha'rawi, niulize, niulize nikueleze maji yalikwenda wapi. Hizi ni karama tauli Allah. Kuna elimu zingine sio za darasani. Akaambia haya, hebu tueleze. Ambia yale maji si yalipanda mawinguni, yakawa moja, yakawa mbili. Imamu Sha'rawi akawaambia watu, amma hadha faqad sadaqa. Jamani, huyu wallahi amesema kweli, lakini hizi elimu zina watu wake. Mtaa mzima hakuna mtu wa kukusomesha hizi habari. Manilladhi yambaka hadha? Tunajuana wenyewe mawalii wa Allah. Alokuambia hizi habari we nani? Hebu niambie. Asema mbani ya Rasulullah, mwenyewe mtume kaniambia. Imam Muhammad Mutawalli asema wallahi kadhabta, umedanganya sasa hapa. Wallahi hajakuambia Mtume Muhammad, bali alikuambia bwana mmoja ameshika taa ya chemli. Ni kweli si kweli? Yule bwana asema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana, tuliota pamoja nini huyu bwana huyu? Usicheze na karama za Allah, watu wamemshiba Mtume. Akasema ni kweli, nimesahau. Hivyo unavyoniambia ni kweli, niliota kweli. Bwana mmoja mwenye chemli akaniambia. Muhammad Mutawalli akamwambia kijana, je, huyo alokuambia alobeba chemli unamjua? Ambia wallahi mushaarifuhu, simjui. Ambia basi ndo nilikuwa mimi usiku, umeingia kwenye ndoto yangu, naota mwenyewe na mtume wangu, unakuja kutafuta elimu. Mtume ambia mfundishe kijana. Ndugu zangu wa Kiislamu, kosa letu leo tunataka kujikompea sisi kama na mtume tuko sawa sawa. Hili ni kosa la hali ya juu sana. Hatuijui heshima ya mtume, hatuijui sira ya mtume, hatuijui thamani ya mtume. Na daiman wa abada, ukimweka mtume nyuma utafeli daima mambo yako yote, wallahi hutofanikiwa. Yuko mwana wa chuoni ametunga kitabu kinaitwa Dalailul Khairat. Jamani, kitafuteni hicho kitabu mkisome. Ni kitabu cha adhkari, lakini Dalailul Khairat, lakini ndani yake kina sala nyingi sana za Mtume Muhammad. Chanzo cha kutungwa hichi kitabu na huyu Shekhe Masri, alitoka safari, ukamkutia wakati wa kuswali. Wakati amekuta wakati wa kuswali, akafikia stage mwana wa chuoni huyu anataka sali sasa, kuna maji yako mbali kwenye kisima hawezi kuyapata, na mchanga wa pale hajaridhika nao ili atawadhe, basi akakosa raha. Na ndio muumini wa kweli, hata akiwa ndani ya gari shekhe, kama hajasali muda wa sala ukiingia hana raha mpaka asali. Hata ategee alfajiri, anasikia adhana inaadhiniwa, ule usingizi kwake hauna raha tena mpaka asali. Imeruhusiwa ule ndo uswali, lakini kuna mwingine hakubali mpaka aswali ndo atakula baadaye. So hata kile chakula hakina raha. Hadha halawatul imani, huu ni utamu wa imani. Sasa Imam Jazuli uso umebadilika rangi, akapita binti mtoto mdogo, wala si msichana huyo, mtoto mdogo, binta, anamwambia Sheikh Jazuli, ma sha'anuka wama asabaka araka ma'amuman wama raaitu hadhihi alhalatu minka katun.
Una nini wewe mpaka hauna raha? Akaambia, nitapataje raha mwanangu? Umeingia wakati wa sala, maji yako mbali, siwezi kutawadha na mimi sina udhu, sala itanipita, napatwa na presha. Yule binti akashangaa, akamtizama macho makavu. Sheikh Jazuli ambia, ittaqillaha, muogope sana Mwenyezi Mungu. Sheikh Jazuli, maneno unayoyasema ya kufuru haya huwezi kuyaita maji, na wakati wewe ni katika mawalii fi asrina hadha, zama zetu wewe unasifika katika mawalii, watu ukiwashika vichwa vyao wanapona, unashindwa kuyaita maji tu ukatawadha, unashindwa. Sheikh Jazuli hataki hata kumwangalia binti, maana anaona aibu kubwa hii. Binti akamwambia, inshallah mimi nakupa maji. Sheikh Jazuli akasogea ndani ya kisima akatema mate yake. Ulama wanasema fafadhat mauhu hatta mtalaat, maji yalifurika, utafikiri kumefungwa mashine kule chini, pote pakaroa pale. Kila anaposimama Sheikh Jazuli maji yanamfuata. Karama hizo. Ambia tawadha mzee, hakutawadha, anatetemeka. Imamu Jazuli anamuuliza binti, bima nilti hadhihi almartaba, bima nilti hadhihi almartaba, hii daraja umepata wapi mtu mzima kama mimi nikaikosa? Akaambia, niltu bikathrati salati ala Muhammad, hii daraja nimeipata kwa wingi wa kumswalia Mtume Muhammad. Salatu ala nabii, salatu ala nabii. Na ndo maana ndugu zangu wa Kiislamu, lazima mtume jambo lolote la Mungu aambatanishwe. Hii adhana, wallahi dunia nzima adhana yote haikubaliki, itakuwa ni batil kama itaadhiniwa hakutajwa Mtume Muhammad. Sala zote tunazozisali ni batili, iwe baadia, iwe kablia, iwe sunna, iwe awabina, iwe faradhi, iwe tarawehe, kama ndani ya sala hiyo hakuswaliwa Mtume Muhammad. Hata dua mnayoiomba wallahi haiendi popote kama ndani yake hakutajwa Mtume Muhammad. Faman huwa Muhammad? Ni nani Mtume Muhammad? Ni nani Mtume Muhammad? Mwache kama alivyo. Mtume ni zaidi ya mwezi sifa zake. Wakati anaingia pale Madina, wanasema aliingia saatu dhuha, mchana, lakini watu wa Madina kimaanawia hawakuona mwanga wa jua, yani mwanga wa jua kwao ulitoweka, ikabakia nuru ya Mtume Muhammad. Na wakasema talaa albadru alaina min thaniyatil wadaa wajaba shukru alaina ma dalilahi dai. Mwezi mchana wameiona mwezi wa Mtume, kwa sababu hinama wasafa Allahu shams, kipindi Mwenyezi Mungu anasifia kiumbe chake jua, akasema waja'alna sirajan wahaja. Hinama wasafa Allahu alqamar, wakati anatoa sifa za mwezi akasema waqamaran munira. Lakini hinama wasafa habibihi Muhammad fajamaa baina wasifaini liyaktamil jamal ala aljalal, akakusanya sifa zote mbili, sifa ya mwezi na sifa ya jua, vyote akapachika kwa Mtume Muhammad, asema wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Tena ashamsu yankhasif walkamara tankasifa walakinna nura Muhammadin la yankhasifu wala tankasif. Jua lenyewe linawaka, wakati mwingine linashikwa, mnakimbia msikitini, sijui swalatu husufi, jua leo limeshikwa linafifia. Mwezi pia unakamatwa usiku, giza ghafla, lakini nuru ya Bwana Mtume Muhammad haishikwi wala haikamatwi. Unataka kufanikiwa, mshike Mtume Muhammad, mshike sana Mtume Muhammad. Imamu Shafi ana kitabu kinaitwa Ar-Risala. Mmoja kati ya vijana wake alimuota Imam Shafi kaenda peponi, akaambia walima dukhilta aljannata, sababu gani iliyokutumbukiza peponi Shafi?
Akasema ni yale maneno yangu niliyoyasema kwamba Mwenyezi Mungu mtakie rehema Bwana Mtume Muhammad kwa idadi ya watakaomtaja na hata ambao hawakumtaja, yote mpe rehema hizo Bwana Mtume Muhammad. Lakini ya ajabu, Mwenyezi Mungu hahiji, Mwenyezi Mungu hafungi, wala Mwenyezi Mungu hasali sala tano, lakini wallahi kuna ibada moja hata Allah anaifanya, ibada ya kumswalia Mtume Muhammad. Inna Allaha, hakika ye Mwenyezi Mungu, nuni ya taukidi, wa malaikatahu, na malaika pia kwa pamoja, yusalluna ala nabii, wanamtakia rehma Bwana Mtume Muhammad. Ikaja amri ya ayyuhalladhina amanu, na nyinyi waumini, sallu alayhi wasallimu taslima. Tena inna Allaha sallu la yusalluna fi'lun yufidu istimrari ila yaumil qiyama. Yani mpaka sasa Mwenyezi Mungu amnamtakia rehema Bwana Mtume Muhammad. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema swala ya Mwenyezi Mungu kwa mtume maghfiratihi wa rahmatihi, ni ule msamaha mkubwa na rehma anazommiminia Bwana Mtume. Lakini swala ya malaika ni kumwombea dua Mtume Muhammad. Ama swala yetu sisi ni kumwombea sana dua Mtume, pamoja na hayo pia na kumsifu Bwana Mtume Muhammad na kumheshimu Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume ni sababu ya sisi na majini kufanikiwa. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, wanawachuoni wametuwekea baadhi ya idadi. Ukimsalia Mtume mara moja, we anakuswalia mara 10. Maana ya kumswalia kumwombea dua, basi yeye anakuombea mara 10. Ukifanya mara 10, yeye anakufanyia mara 100. Ukimsalia Mtume mara 100, yeye anakufanyia mara 100,000. Nyumati zilizopita zilikuwa zikihitaji ushindi wa mambo yao, walikuwa wakilitumia jina la Bwana Mtume Muhammad. Akamwambia Ubay bin Kaab, ukikithirisha kuniswalia mimi, haya maneno ya Mtume, basi Mwenyezi Mungu atakutosheleza maisha yako, ufukara haukupati maisha ukinisalia mimi. Kwa hiyo sasa, yoyote atakayemswalia Mtume mara 1440 au mara 1575 kwa kitako kimoja, huyu ufukara kwake hata siku moja hauwezekani. Kama una majini, kama una uchawi, wallahi hauwezi kutahamali juu ya swala ya Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu mwenyewe anasema mkini salia mimi, basi kabla haikufika mbinguni Mwenyezi Mungu anarejesha roho yangu mpaka na nyinyi kuswalieni. Na dua ya Mtume ni makbul. Ndio maana wengi wanaoanza kushika misbaha tasbihi, anaanza Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi anaungua, anapiga shoti kweli kweli. Ndugu zangu Waislamu, hata Mtume hajatuacha hivi hivi, pia akatuachia urithi, akasema nimekuachieni vitu viwili, cha mwanzo ni hiyo Qur'an. Qur'ani nzima ina maneno matano. Qur'ani yote ina mjumuiko wa maneno matano. Miongoni mwa maneno yake Qur'an ina at-tauhid wa tabshir wa indhar wal qasas wa dua. Sehemu ya mwanzo at-tauhid, ndio maana aya ile nzito Mtume akaambia was'al man arsalna min qablika min rusulina, uliza katika wale tuliowatuma kabla yako katika hawa mitume wetu, kuna yoyote ambaye alishawahi kutangaza hivyo aabudiwe kinyume chake Allah? Ikiwa hizi ni sifa za Allah, ni sifa za mtume, yeye Allah mwenyewe atakuwaje? Ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo habari ya mwanzo ni kumpwekesha Allah, na mtume alipelekwa kule ili imani yake pia iwe madhubuti sana. Ndio maana mtume hata ufanyeje, Huwezi kuwa mbora wala mtukufu wala mwenye imani kama Mtume. Ameona mengi. Sehemu ya pili, tabshir. Ukitaka data mbalimbali za kuhusiana na pepo utazipata ndani ya Qur'ani kwa ukamilifu wake. Hii Qur'ani ndio inatufanyia sisi targhib, hamasa ya kuiona kana kwamba pepo iko mbele yetu. Qur'ani imekuja kueleza mambo haya. Lakini sehemu ya tatu, indhar, maonyo na makemeo ya Allah, adhabu zake, moto, basi yote yamesimuliwa ndani ya Qur'ani. Na sehemu yake ya nne ni qasas, simulizi mbalimbali za karne mbalimbali. Na hii qasas hata wasomi wa kileo wameikubali Qur'ani, sababu ni kitabu ambacho hakipitwi na wakati, hakichakai, hakina tofauti na zama. Kimeeleza yaliyopita na hata tuliokuwa nayo mwaka huu, mwaka wa sayansi na teknolojia, ina miaka ya analogi na teknolojia zinazoendelea mpaka kinasimama kiyama. Na sehemu ya mwisho ya Qur'ani, ad-dua, ni maombi. Sasa kumwenzi Mtume Muhammad, kwanza sisi ni kutaamal na Qur'ani. Ahmad Shauki asema li aimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama balu haliki dhulumat. Waislamu kuliani mwao wana tochi mbili zinaangaza, tochi ya Qur'ani na tochi ya sunna za Bwana Mtume Muhammad, lakini utakuta wanatembea katika kiza. Tufungue maisha sasa, tupate utajiri. Utajiri wetu wote umeshikika chini ya sala ya Mtume Muhammad. Bwana Mtume alifundisha uradi, nitakuja kuueleza. Ubay bin Ka'b alikuwa akiutumia na mambo yake mengi yalifunguka, na kila mwanachuoni ana uradi wake. Wenyewe wanasema man la lahu wirdun fa innahu kirdi. Maneno mabaya hayo. Uislamu ndugu zangu haudharau watu, lakini Uislamu haumuhesabu mtu eti ni mkubwa kwa sababu ya unene wake, urefu, amekula chumvi nyingi. Uislamu hauna hayo. Yuqasaru almar'u baina sagharaini hadha al-lisan wal-qalb. Mtu anapimwa kwamba huyu ni akbar qaumin fa'adhimuhu, huyu ni mkubwa wa watu waheshimiwe, kutokamana na moyo wake una nini na ulimi wake. Vinyama vidogo viwili ndio true size ya mwanadamu, huyu ndio kabirun qaum. Na ndio maana hata watu walivyomuuliza Sayyidina Hamza, ya Hamza anta akbar am Rasulullah, wewe ndio mkubwa au mtume? Kwa sababu Hamza ni ami yake, akimzidi mtume umri. Hamza anajua watu wapimwe umri, akasema Rasulullahi akbaru minni walakin ana ulitu qabla rasulillah, mtume ni mkubwa kuliko mimi, sema mimi tu nimezaliwa kabla ya Mtume Muhammad. Kwa sababu moyo wake sio wa kawaida. Kwanza moyo wake haujai kulala usingizi. Al-anbiya tanamu a'yunahum wala yanamu qulubahum, mitume macho yao ndo yanasinzia, moyo haulali. Moyo wa mtume haujawahi kulala mpaka leo, toka siku anaumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena sio hivyo, yaalamu ma fi nafsi, yale unayoyawaza anayajua. Abu Sufiani alichelewa sana kusilimu, alisilimu Fatuhu Makka kule. Mtume akaona huyu mwenzangu, mtume anasali mbele ya Abu Sufiani, Abu Sufiani yuko nyuma anashika tama, sasa jamaa simpendi huyu, yaani ndio tumekubali kusilimu. Ningepata askari wa Kisra wallahi hapa hapa ningempiga uta kuitoa roho ya Muhammad. Mwenzie kashajua zamani mtume, wallahi anatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Abu Sufiani anawaza, mtume anampiga bega lake, ambia idhan yukhzika Allah, kama bado unawaza ukorofi huu Mwenyezi Mungu atakudhalilisha. Ambia la ilaha illallah, basi nasafisha roho yangu mbele yako ya Rasulullah na kufanyia bai'a. Qur'ani inamwambia kama unampa bai'a mtume, Innama yubayiuna Allah. Basi ukimfanyia bai'a mtume ni sawa umefanyia bai'a na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mkubwa wa umri ya man la lahu, sio maneno yangu, maneno wanazuoni, man la lahu wirdun fa innahu kirde, asokuwa na zana zake, asokuwa na uradi wake wa kumalizia mambo yake, Muislamu hachezewi kama huelewi. Asokuwa na uradi wake maalum kufungua mambo yake, huyu ni ngedere, hana lake jambo. Akichezewa na achawi tu chali kidogo tu, mambo magumu, njaa inampoteza. Alafu we ni Muislamu, we ni naibu rasul, umemjua mtume. Basi watu husifika kwa mambo kama hayo, na Waislamu walitawala kila pahala. Huyu mtume mwenyewe ana mabomu kila upande, amwaga mchanga tu kwenye vita, watu wanapasuka macho. Mwenyezi Mungu asema ma ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'inna bihi qulubukum wama nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim. Maadui 1000 kasoro, Mwenyezi Mungu kateremsha malaika 1000. Sasa ina maana malaika kila mmoja na adui yake, si angeteremshwa Jibril peke yake anatosha? Hizo habari anajua mtume, mimi na wewe tusiojua. Hapa Mwenyezi Mungu anaongea kwa kadri ya mpango wa akili zetu. Sahaba mmoja anamkabili adui, anataka kumkata, anaona adui anakufa mwenyewe, alafu anasikia sauti inamwambia aqbil ya Haizum, aqbil ya Haizum, Haizumi kamata huyo, maliza huyo. Asema ya Rasul, ma maana Haizum? Haizumi nini? Nilikuwa naisikia. Asema huyo ndo alikuwa malaika wa Jibril, anaambiwa ashambulie. Aanaka Allahu min almalaika. Waislamu sio watu wa mchezo kabisa kabisa. Nyiradi. Sasa uradi huu Ubay bin Ka'b wakati anautumia kama miaka 30 iliyopita, baadhi ya mwanachuoni mmoja make Saina Ubay alipotea akapoteza sahaba wenziwe, basi akamuona simba. Simba ana majina karibia 70 Kiarabu. Alivyomuona akamuita kwa jina lake, alafu akasoma huu uradi ambao ni sala ya Mtume Muhammad. Basi yule simba, tarehe zinasema, sio habari za kusema sema, ni habari za kweli hizi, katika Kanzi al-Ummari zote, zote zimo. Basi yule simba alimpeleka kwa jamaa zake. Basi mwana wa chuoni huyu akasema katika nchi ya Masri, kwani nasi hatuwezi kumchezea simba kwa dhikri kama hizi? Hebu ngoja nimtafute simba nimuoneshe kwamba watu wa Muhammadi tupo. Wallahi, akaingia ndani ya pori, anasachi amuone simba. Bahati mbaya simba kaanza kumuona yeye. Ile kugeuka, simba amekuja, malikul hayawanat, anakuja ananguruma. Yule mwanachuoni akasema hii shughuli sasa. Maka yeye alikuwa ataka amuone kwa mbali kule, atesti kama havinogi basi alale mbele. Sasa simba huyu hapa, ile sauti yake shughuli. Simba muone hivi hivi. Siku moja mimi nilitembelea sehemu za simba, nishawahi kuliliwa na simba kama ukaribu wa taa hii ya kameramani. Simba si mchezo. Kule kunaitwa wapi kule Kigamboni, Dar es Salaam Zoo. Yaani simba amefungiwa kwenye zizi. Niko na mtoto wangu, nikawa namtisha namtisha, alipiga bweko moja hilo, yani nimejikuta nipo chini. Yani nilivyoamka hata yule mtoto simtaki, namwambia simba we kamata huyo, mimi nimeondoka. Hebu niambie, huyu mwanachuoni simba hayupo kwenye zizi wala nini, anakuja karibu yake. Ile kugeuka mwana wa chuoni huyu, Allah, anaanza kuusoma ule uradi. Wiki ijayo tutajifunza uradi huu. Anataka kuusoma kwa kile kitete na muhma, kasahau. Ufikiri mazingira hata hiyo bismillah itakuja. Kila akija kasahau.
Mwisho kamwambia tu yule simba, ule uradi unaukumbuka rafiki yangu? Ule uradi wa Mtume bwana. Basi wallahi ule simba akageuza akaondoka. Hizi ni karama za Mtume Muhammad. Nikuambieni zito kuhusu Mtume, niseme nisiseme? Njoeni wiki ijayo inshallah. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati.